Mwisho wetu sababu sisi sister yangu anaenda kutafuta chakula arudi kwanza asubuhi ameenda kutafuta chakula arudi hadi na chakula, tunalala njaa, tunaenda tunalala nje. Doreen tusaidie. Sasa sister yangu alienda kwa channel yako, sasa akasema tusaidie.
Tutawasaidia, msijali.
Naomba usituache, tumehangaika sana vile mametu alikufa hadi saa hii. Tangu jana hatujakula, tulilala nje. Sister yangu akienda kutafuta chakula anarudi bila chakula.
So wanaenda tu kupata usaidizi. That's all I can promise them.
Tunawapeleka kwanza tuhakikishe wamekula, and wakishakula hizo shida zingine za leo tutatatua.
Tutatatua ama
Lakini mnajua pia sisi hatuna hiyo uwezo mingi ya kuwasaidia.
uwezo.
Tunaweza shikilia a place in their life, lakini mambo yote and all the needs that they need, sidhani tuko na huo uwezo wa kuwasaidia in that way. So we are calling for all well wishers wenye tu wanataka, if you can pay their school fees, if you can also help them get a house, wapate tu a safer place to grow in na safer place for them to go back to being girls. Mnajua they need to be protected and security. Na it's so sad, nyinyi watu wenye mko na familia and na kwa familia zenyu you happen to lose some members na wako na watoto, shikilieni hao watoto. Make sure those kids don't suffer. Stand for those kids and make sure they do not suffer at all. It's always bad to see orphans going through a lot of things. Watoto kama hao wanapitia a lot of issues, knowing kuna familia zao wako pahali and kuna familia zao wako pahali mnakula vizuri, mnalala vizuri, knowing kuna watoto kama hao wenu, damu yenu inatesekea pahali. It's such a bad thing. So tunaomba tu well wishers, if you're able to help these kids, mwenye tu ata reach out kuwasaidia with food, with anything. Na wenye mko na familia, make sure you take care of everybody in your family if you are able.
Hello guys, how have you been? Hope mko poa, hope mnaendelea poa. Leo after tumetoka church, tumekutana na some people wenye wamekuwa wakitufuatilia na wanataka msaada yetu. First of all, kama ni mgeni huku, karibu sana, tunapenda wageni, but make sure you subscribe first, you like, you share and unafinya hiyo notification. Tukiweka tu video hivyo inakwambia Doreen Mwende ako na video hii masaa masaa, una watch, usipitwe. Juu this channel mostly is about kuwasaidia watu, kuencourage watu through maombi, hizo tu vitu za encouragement, charity, kitu yote ni involve kusaidia mtu. Hii channel it's based on kusaidia watu na mashida tofauti tofauti. Yeah. So leo tukitoka kanisani tumekutana na mmoja wetu mwenye amekuwa akitupigia kutoka jana. Jana bidhaa nimenipigia sana usiku. Jana amenipigia sana nikamwambia acha tuongee kesho cause maombi nini, pia niko na mtoto lazima niangalie mtoto nini familia. So nikamwambia acha nitakupigia kesho asubuhi. Nikaamka pia nikaenda church. After kutoka church ndo nikamwambia uko wapi tukutane before niende nyumbani nijue familia iko aje. So unaweza jiintroduce kidogo. Acha huyu mkubwa ajiintroduce.
Mi naitwa Dee, nimekuwa nikifollow channel ya Doreen Mwende. Nimeona venye anasaidia watu, nikaamua nimpigie, nikachukua namba yake, nimpigie, nimuombe anisaidie.
Okay.
Mi wazazi wangu walikufa kaa niko form 2, wakaniacha na hao wadogo wangu.
Okay, so hao ni wadogo wako, ni masista zako? Okay.
So tumekuwa tukisumbuliana, hakuna pesa. Wenye tulikuwa tunaishi nao walitufukuza, tukabaki peke yetu. Hata jana tulifungiwa nyumba, hatuna place pa kukaa, hata chakula hakuna. Ni hivyo tu sasa tulikuwa tunaomba utusaidie, hata kama ni food, place pa kuishi, tutashukuru tu.
Na kwani like mama after amekufa hakuwa na masista, mabrother ama wako wapi?
Nilikuwa na uncle yangu mmoja, venye tulienda kwake alitufukuza, ikabidi tuishi peke yetu.
So mmekuwa mkiishi peke yenu ukiwa tu na watoto wenu?
Nimekuwa nikifanya kazi ndogo ndogo, nafulia watu. Sometimes nikienda kutafuta kazi, naambiwa lazima nilale na mtu ndo wanipe kazi. Ni Kachoka tu naacha narudi. Tunalala njaa sometimes. Tunasukuma tu maisha hivyo.
Okay, unaitwa nani katoto?
Ashley.
Ashley naye?
Gloria.
Unaitwa Gloria. So huyu ni sister yenu.
Yes.
Mnaendanga shule?
No.
Hamwendi shule? Kwa nini hamwendi shule?
Hakuna pesa.
Hakuna pesa. It's okay. So kwani watoto before mama pasa hawakuwa wameingia shule bado?
Walikuwa wameingia sasa venye mama alipass, pesa ikakosekana, so lazima wange drop tu.
Okay. Na kuna mtu yeyote wa familia mwenye anaona anaweza chukua watoto awasaidie? Kuna mtu yeyote anataka?
Hakuna.
Wow, guys, this is so tough. It's so emotional, but sasa mi hata nashangaa nitawasaidia aje. Mteule, hebu tuanzishie na maombi hata before we do anything.
Aya, tuombeni. Okay. Thank you, Lord, for bringing us here. Thank you for this wonderful day. Asante sana kwa hawa watoto, and thank you for enabling us to be able to be of help to them. And God, as we continue helping them, we are asking for your mercy. We are asking for you to guide us and give us glory to be able to assist these children and be able to give them a better life, just as children deserve a good life. And in God's name I pray, trusting and believing. Amen.
Amen.
So, sasa mmesema wewe ndio umekuwa sasa ukifanya kazi unawatafutia chakula.
Eh.
That is so unfortunate. That is so unfortunate. Na I don't think kuna mtoto anafai kuwa, but circumstances force people to be in different situations. But yeah, so it's a really sad situation, and seeing you guys going through whatever you're going through makes me really sad. Lakini you've come to the right place, and we are going to do everything we can do to make sure you guys are helped. So yeah, we are going to make sure you guys are helped na mnasaidika. You won't go back to the same situation. God will make sure you won't go back to this situation that you are in. We are going to help you, and it's very unfortunate whatever you've gone through. Ni kitu cha kuhuzunisha sana, but I want you to know despite your problems, you are very valuable and you've come to the right place, and we are going to make sure you receive the help that you can get. Na we'll make sure you are helped in any way. Hizo mashida zote tutasaidiana kuzitatua, na pia Mungu atakuwa na sisi kutusaidia kuwatatulia shida zenu. Unaona wanasemanga Mungu haachangi wapendwa wake, and God will not leave you.
Yeah, true.
Your circumstances and situations do not define you. You are strong, and we are going to make sure you are okay na through God, and through God will send people and well wishers, and we will also help you and will make sure you're okay. Mtasaidika, you've come to the right place, and I'm sure things are going to work out well for you. Juu Mungu ako na sisi na alisema hata tuacha, na I don't think this is a situation for him to leave us. I am very sure everything is going to be okay. Msijali, I'm sure we'll conquer this and we are going to be okay.
Yeah, true. So mtasaidika. Hawa watu. Mi personally, mi hata kama sina kitu, but najua mtasaidika. Mungu vile amesema huwa haachi watu wake, na in one way or the other atatuma mtu mwenye atakuja awasaidie. Hata kama hatawasaidia na kazi, anaweza wasaidia na hata kitu ya kukula leo. Unajua huwezi jua. Kuna mwenye atawasaidia na kitu ya kukula leo, kuna mwenye atawasaidia na hii kidogo.
Malaika wa Mungu anatokeanga tu kila pahali with help from God. Hata Mungu anasemanga if you are fatherless, usikuwe na hofu. Mungu ndio baba ya mayatima wote na amesimamia kila, we don't have to worry about what we are going to eat.
Yeah.
I'm sure God is going to provide. Na Mungu atatuma malaika wake na Mungu atatusaidia na hii situation we will be able to help in this situation, and niko sure you are going to be very okay after everything that will happen today, because I am very sure God will do something today.
Yeah, so usikuwe na wasiwasi. Wewe kama sister yao usikuwe na wasiwasi. Yeah. Watoto, usijali, Mungu anaenda kutenda. Kama ni chakula mtapata, kama kusoma or anything. Hata kama hatuna hiyo uwezo, but tutaomba tupate hiyo uwezo, hata kama ni wa kuwapeleka shule ama kuwarendia hata nyumba, hata ka single room kakuwapush. Tutaona vile tunaenda kufanya, sawa?
Yes.
Yeah.
Usituache, juu hata jana tumelala nje, baridi, tumenyeshewa.
Hatuna hata kitu ya kufanya, hata sahii hatujakula, tuko na njaa, tunaomba tu tusaidie.
Yeah, so kila kitu itakuwa sawa, msijali. Yeah.
Msijali.
Okay, sawa. Anti basi usituache, si tunasikia njaa hadi kuanzia jana hatujakula, tumelala nje, mvua imetunyeshea. Aki waishe anti, hadi marafiki zetu wanatuchekelea tukilala nje sababu hatuendi shule. Anti tusaidie.
Mi nitawasaidia tu mahali naweza tafadhali. Mi kitu yenye tu yoyote naweza fanya nitafanya, nitawasaidia chochote mnahitaji, hata kama sina hiyo uwezo hata kama ni chakula mi hata naweza wapeleka kwangu niwapikie tu mkule chakula juu mi hiyo ndo uwezo tu yenye naweza wasaidia. Uwezo wa pesa saa hii siwezi sema eti nitawasaidia, lakini kama ni chakula naweza enda kwa nyumba niwapikie chenye iko, hata kama ni mchele mkule tu mchele ama ugali, chenye tu iko kwa nyumba, usilie usilie. Chenye tu iko kwa nyumba nitawapea mtakula juu mi sina uwezo ingine yenye naweza wapea. Uwezo wa pesa sisemi kama sina hiyo uwezo ya kuwapea pesa ama anything, but kama ni chakula nitawapeleka kwangu mtakula, sawa?
Yes.
Usilie. Usilie, sawa? Kila kitu itakuwa sawa. Usijaribu kulia. Maisha inakuanga na changamoto zake. Mungu huwa anatry kuweka changamoto mingi at least to give up, but hufai ku give up. Unafaa uendelee, unajipa moyo. Juu utateseka leo na kesho, maybe kesho hata utakuwa mtu mkubwa, utakuwa hata daktari. Unataka kuwa nini ukikuwa mkubwa?
Pilot.
Pilot. Unaona utakuwa pilot. Na wewe unataka kuwa nini?
Doctor.
Doctor. So unaona you have big dreams na yeah.
Maisha yako ya leo vile umeteseka, umepitia mambo mingi, I describe kesho yako. Saweni, kila kitu yenye mnataka kukua mnaweza kuwa.
Yeah.
So you be encouraged, whatever you've gone through, just be able to know that it doesn't define your tomorrow. Your today I define kesho yako, and I am sure if you go through school after tumewarudisha shule, tukipata uwezo na msome vizuri, mtaweza kuwa whatever you guys want to be, and you're going to become very big people in this society.
Right. Yeah.
Hiyo ni kitu niko sure, kwa sababu shida inakujanga kutu shape in many forms.
Amen.
Inakuja ina shape maisha yako, unapata kuelewa one or two things, but it's very sad seeing kids like you going through that.
Yeah.
Ni kitu imenihuzunisha sana kuona whatever you guys are going through, but I am glad you reached out to tutajaribu pali tunaweza. Unajua pali pengine tutaachia Mungu na I am sure God is going to do something.
Yeah.
Kuna mtu tu atatuona and God will be able to send them to be of help to you guys and help you in whatever you're going through. Niko sure msikuwe tu na hofu, nataka kuhakikishia tu kila kitu itakuwa sawa. Kama mmefika hapa kila kitu itakuwa sawa.
So mi naamini tu tutawasaidia hata kama ni kidogo. Juu hata mi sijui nitawasaidia aje, but yeah, tutawasaidia tu.
Pali tunaweza, we will try. Whenever possible, tutajaribu.
Haki ya Ashley woi, acha kulia. Sasa tutafanya nini? Unajua mi hata mi nashangaa what I can do. Acha kulia.
Acha kulia. Don't worry. Atatusaidia na chakula na Mungu atatutendea. Don't worry sis, acha kulia.
Vitu zitakuwa sawa Ashley. Hata acha kulia, acha kujistress.
Ashley, usilie.
Vitu zitakuwa sawa.
Don't worry.
Yeah, usilie sis.
Acha kulia.
Usijiumize moyo kwa kulia.
Hii mambo Mungu ataenda kutenda.
Don't cry.
Hata kama unaona mnateseka sana, vitu zinaenda kukua sawa.
Don't
So we acha tu kulia. Sawa Ashley? Usilie. We si ni good girl.
acha kulia.
Chakula leo si nimewaambia naenda kuwapikia chakula, mtakula. Ashley.
Sasa Doreen, mimi naye hapa penye nimefika kwako hakuna place naweza enda
Acha hata
Usipige magoti,
tena.
kunil.
usipige magoti.
Mi hakuna place naweza enda. Mkiniacha mi hata ni heri tu nijiue na wadogo
Msipige magoti, msipige magoti.
Ah, sasa mbona unajiua?
wangu.
Msipige magoti.
Sasa watoto hata hawana makosa.
Si hatuna otherwise,
Sasa mbona unataka kuua watoto?
Hebu simama kwanza, simama,
hakuna place tunaweza enda tena. Ni hapa
Simama tuongee kama
simama,
tu ndio mwisho.
umesimama.
simama, simama,
Simama Ashley. Haki acheni kupiga magoti, simama.
usijaribu kupiga magoti.
Simameni.
Ashley, don't cry.
Haki sasa mbona unaongelea mambo ya kuua watoto? Unajua these people are innocent na mimi niko sure vitu zinaenda kukua sawa.
Na hakunanga situation permanent.
Hatuna otherwise. Mkituacha hatuna place tunaweza enda.
Usituache.
Hakuna situation permanent.
Hatutawaacha.
Don't cry over things.
Juu sasa hata ukisema uende mjiue, sasa mkijiua what will happen?
Sasa tutafanya aje? Kila mahali tukienda watu wanatukimbia tu.
Sasa mama alituacha.
Vitu zitakuwa tu sawa. Nyinyi msilie. Juu mkilia mashida pia hata mkilia hizo mashida hazitajitatua. So ni sisi tuamini, tuombe, na kama ni chakula nimemwambia mimi leo naenda kuwapea chakula hiyo na nitawagaranti.
Hata mimi pali naweza nitajaribu kuhakikisha mko sawa.
Atajaribu eh.
Leo nayo hamtalala nje.
Asante.
Hiyo mkuwe assured leo hamlali nje kama jana. Na leo mtakula. Mkuwe tu msilie leo, leo itakuwa.
Yeah, saa za leo msiworry about za leo. Kama saa kesho ndo tutajua chenye tutafanya, but leo chakula nayo mtapata, msijaribu hata kulia.
Don't worry about today. Don't worry about today.
Sawa Ashley?
Msituache,
Mtapata chakula leo na mtalala pahali pazuri leo, msikuwe worried about today.
msituache haki.
Hatutawaachilia as long as mshakuja na shida yenyu ni shida mtu anaweza elewa na ni shida mtu anaweza ona, hatutawaacha juu. Sasa hata tukiwaacha mnaenda wapi? Hamna nyumba, hamna pahali pa kukaa.
Hata kazi sina juu kila mahali nikienda, nilijaribu mjengo naambiwa hii mwili yangu, siwezi beba mawe, sasa hakuna place naweza fanya kazi.
Sijali.
Usituache.
Mimi hata ukinipea kazi ya kuangalia mtoto, nitafanya tu bora tu tukuwe na penye tunaweza lala na tupate food.
Hatutawaachilia Ashley.
Si lazima unilipe.
Tutaenda tu kuwasaidia mahali tunaweza, tutawasaidia juu sasa hata mkilia, hata si mnatufanya tunafeel vibaya na tunafeel emotional, yeah.
Hata msilie, msikuwe tu na issue yoyote about leo. Leo nayo it's taken care of. Mtakula vizuri na mtalala vizuri leo. Leo hamlali nje.
Sasa Mungu anaenda kucome through. In any way, any shida mtu anapitia, there is always well wishers wenye mtu anajitolea anasema huyo mtoto hata nitambuyia nguo, huyo mtoto nitampea kazi, nitamlipia shule arudi.
School fees yake it's on me.
Yeah, so msiworry about anything. God ako na watu wake wenye anajua huyu mtu ni mtu nimembariki enough ama ni mtu ako na something yenye anaweza saidia hao watoto. So don't worry, don't cry, vitu zinaenda kukua sawa. God is going to come through for you. Yeah, hata kama ni kazi, maybe for our fans, maybe kuna mtu ako hapo ako na kazi anaweza mpea, we will appreciate. Uko hapo unaona uko na uwezo unaweza saidia hao watoto, we will appreciate. Uko na hapo uko na hiyo pesa yako unasema acha ni watumie hata wanunue chakula ama hata tunguo twa kuvaa, we will appreciate because we believe mkono yenye inapeana inabarikiwa. Yeah.
Na ukipeana Mungu anazidi kukuongezea, na wakati pia wewe utakuwa na shida, Mungu atakutumia malaika from anywhere to come and be of help to you. Na Mungu atakumbuka kuna siku mtoto wangu fulani alikuwa na shida na you came through for that child. So today I'm going to send help to you just the same way you came through for my children. Na pia vile Doreen amesema mkono inapeananga imebarikiwa. Be at the giving end, usitake sana kukua at the receiving end. So whenever you help people, especially orphans, juu Mungu anasemanga ni yeye baba ya yatima. So the moment you help orphans, unawasaidia na shule, make sure they go through school. You know, one thing, especially for girl childs kama hawa, the only way we can better them is by taking them to school. Shule ni kitu ya maana sana kwa watoto kama hao wasichana, and ina build maisha yao ya kesho. Na pia for now, let's take care of the basics. They need food, they need food, they need clothes.
They need clothes, they need shelter.
Unaona hata huyu anakaa kusikia baridi, they need food, they need clothing and yeah, vitu kama hizo. But for well wishers, mtu tu yoyote mwenye ana feel like I can touch the life of these kids, you can reach out and help them to ensure too they don't give up. You know, it's bad for people, mtoto tu watoto kama hawa ku give up on things that they can be helped with. And it's so heartbreaking kuona such young kids going through a lot of things. Ni kitu heartbreaking sana.
Yeah, na pia for the big sister anasema anakutana na watu anamwambia walale naye. Huku nje kuna magonjwa, kuna a lot of things. Siku hizi hata mtu analala na wewe na anakuingiza kwa cultural hizi spiritual things, cults, yeah.
Cultism, you know, sex is spiritual.
Yeah.
Sasa na pia ni vibaya kwa wanaume wenye mko hapo out there and you see mtoto mdogo kama huyu, she's an orphan, she's trying whenever she can. Unaona hata the pain of raising these kids, na yeye mwenyewe hata niko sure ana miaka mingi.
Si rahisi.
Sa the pain of raising these kids, alafu wewe unataka kutake advantage to sleep with her, that is a very wrong thing. Hata Mungu anafai kukulaani kwa vitu kama hizo. It's very wrong when you do that to a child that is suffering. It brings a lot of pain. Si vizuri hata kama ku make a child go through more things than whatever they are going through.
Through you already could take care of these two girls, ku make sure amekula, hata kama hawakuli every time, but ku make sure amepata hiyo kitu ya kukula, kuwalipia nyumba for that time amekuwa akilipa. Si kazi rahisi kwa mtu mdogo, juu hata ukimwangalia miaka yake ni dogo, si mtu mkubwa.
She's very young and it's very bad for her to be going through things like that.
Yeah. Na she had to drop out of school ndo awasaidie. So guys, just come through for them.
Whenever you ukisikia tu Mungu ameongea na wewe to be able to reach out to these kids who are support, make sure you support them, tuwarudishe shule, we make sure they have food, tuwatafutie hata nyumba so that they can have a safer place pali upate pali wanaenda kulala, ni pali pia sisi tunaweza kimbia kuwaangalia, ni pali tunajua they are safe and they are doing okay, especially for girls.
Kila kitu inaenda kukua sawa sawa. Msikuwe na
Nyinyi wote mnajua vile watu wamekuwa wahuni, especially to girls. Mnaona mambo yanafanyikia wasichana and it's something that is very rampant na ni kitu mbaya ina happen to young girls. Sasa tunataka ku make sure they have a place they can call a house that is safe, na pia warudi shule, wapate chakula, hawafai ku stress up. At this age they should be worried about school, homework na vitu kama hizo, not about food. So anybody mwenye anaweza reach out to these kids, unaweza tusaidia. Na mnataka kuambia aje well wishers wenye wanaweza, mtu anaweza jitolea kuwasaidia, mnataka kumwambia aje?
Tuanze na
Doreen, naomba tusaidie tu, wewe ndo mwisho wetu, sababu sisi sister yangu anaenda kutafuta chakula arudi. Kwanza asubuhi ameenda kutafuta chakula arudi hadi na chakula, tunalala njaa, tunaenda tunalala nje. Doreen tusaidie. Sasa sister yangu alienda kwa channel yako, sasa akasema tusaidie.
tutawasaidia, msijali.
Mi naomba usituache, tumehangaika sana. Vile mametu alikufa hadi saa hii. Tangu jana hatujakula, tulilala nje. Sister yangu akienda kutafuta chakula, anarudi bila chakula.
So wanaenda tu kupata usaidizi. That's all I can promise them.
Tunawapeleka kwanza tuhakikishe wamekula, and wakishakula hizo shida zingine za leo tutatatua.
Tutatatua ama
Lakini mnajua pia sisi hatuna hiyo uwezo mingi ya kuwasaidia.
uwezo ya.
Tunaweza shikilia a place in their life, lakini mambo yote and all the needs that they need, sidhani tuko na huo uwezo wa kuwasaidia in that way. So we are calling for all well wishers wenye tu wanataka, if you can pay their school fees, if you can also help them get a house, wapate tu a safer place to grow in na safer place for them to go back to being girls. Mnajua they need to be protected and security. Na it's so sad, nyinyi watu wenye mko na familia and na kwa familia zenyu you happen to lose some members na wako na watoto, shikilieni hao watoto. Make sure those kids don't suffer. Stand for those kids and make sure they do not suffer at all. It's always bad to see orphans going through a lot of things. Watoto kama hao wanapitia a lot of issues, knowing kuna familia zao wako pahali and kuna familia zao wako pahali mnakula vizuri, mnalala vizuri, knowing kuna watoto kama hao wenu, damu yenu inatesekea pahali. It's such a bad thing. So tunaomba tu well wishers, if you're able to help these kids, mwenye tu ata reach out kuwasaidia with food, with anything. Na wenye mko na familia, make sure you take care of everybody in your family if you are able. Msiachilie watoto mayatima watoke huku nje wateseke. Wakati wanalilia wazazi wao, wana wish their parents were here. It brings so much pain in their heart.
It's bad.
Na nyinyi mmekaa tu mnaendelea na maisha yenyu vizuri while someone in your family, some kids in your family are suffering because you couldn't help them na mko na uwezo. That is a very bad thing. Shikilieni mayatima, baraka hutoka kwa Mungu. The moment you take in an orphan and start helping them, mambo yako yatafunguka kwa sababu Mungu ata make sure amekupea ndio uweze kupea huyu mtoto na kusaidia huyu mtoto. So I feel so sad for these kids, but niko sure tu Mungu atatenda and everything is going to be okay. But what I can ask you, take care of these people.
Yeah, true.
Msiache watoto mayatima wanalala usiku, wanalia, moyo wao unalala na uchungu. Mtoto kama huyu, she's going through pain of being, she has taken in the role of being a parent at such a young age, na niko sure si rahisi kwake. So mkuwe tu watu wasaidifu, mkono unatoa unabarikiwa. Sasa msaidie tu hao watoto and make sure they are okay.
Vitu zinaenda kuwa sawa.
Mi naomba tu mwenye anaweza tusaidia, tusaidie tu in any way, tutashukuru juu hatuna anything.
Yeah, so guys, that's it for today. Acha tuende tuwafikishe kwa nyumba, we see they take a shower, they tukule chenye iko. Tukiendelea kuomba na kuamini vitu zitaendelea kuwa sawa. For now, me what I can say, chenye niko nayo tu sahii ni hiyo chakula yenye naweza wapea. Sina a lot yenye I can offer to them, but for that food yenye naenda kuwapea, that's all that I can offer for them right now. Yeah.
If you want to reach out to these kids wako under our care right now, you can reach out with whatever you feel like you can support them. Hata hiyo kidogo yenye unasikia ni kidogo, kwao imemnunulia sweta, imenunulia mtoto kama huyu sweta. Hiyo kidogo unasema, ah, mi niko na tu 500, mi niko na tu kitu fulani, hiyo inaweza kuwanunulia hata sweta. Don't feel like whatever you want to give is small. That small amount, hizo big amount to take them to school will be of much help to them because they need it right now.
So that's all for today. Acha tuende tuone vile tunaweza saidia watu. Reach out there. Kama uko na uwezo, reach out. We will see how to help them. Yeah. For now, let's say bye bye. We shall meet.
And be blessed as you purpose to help these kids, and may God open ways for you mkidhumunia kusaidia hao watoto.
Amen. Amen. Amen.